Harufu nzuri mpenzi, unapika nini leo?
Surprise mpenzi wangu. Karibu.
Asante, katika siku nimechoka ni leo mpenzi.
Lazima uchoke.
Huwezi amini, sijaweza kupita hata sokoni.
Hata kesho ni siku.
Baby.
Sio sasa. Acha kwanza nifanye ninachokifanya hiki.
Basi ngoja mimi nikabadili.
Hii pochi yako hapo na mwachana?
Baby, nishakwambia nimechoka, si utakuja nayo chumbani. Jamani, nani tena saa hizi?
Mtu wa delivery.
Acha hapa mlangoni nitachukua.
Ah, ingekuwa vizuri kama ungekuja nikukabidhi mkononi.
Babe, were you expecting any deliverance?
Ndio. Kuna mzigo niliagiza.
Okay. Wewe endelea, ngoja nikachukue. Love you baby. Mike, una akili kweli wewe?
Kwa nini?
Nani amekuruhusu kukanyaga maeneo haya?
Nikuulize wewe unafanya nini hapa? Kwa nini uko humu ndani?
Hebu ngoja kwanza, hapo umepajuaje?
Mimi ni mtu wa delivery. Nimepokea address, nimeleta mzigo. Kuna shida katika hilo?
Come on, Mike. Aliyekupa hiyo address lazima atakuwa ni mume wangu Mike.
Mume wako? Umeolewa? Kwa nini kuniambia kwamba una mume?
Mike.
Nenda hapo kwa mjinga mwenzio. Tulia. Tulia. Unaniona mimi rofa, si ndio? Jinga kabisa. Unamjua huyu? Unamjua huyu? Naongea na wewe. Unamjua huyu?
Brother, mimi kosa langu nini brother?
Kosa lako nini?
Nisikilize mzee, nisikilize mzee. Mzee sio kama hivi unavyofikiria. Sisi
Nyamaza. Sio sisi. Ni wewe na mke wangu. Vipi? Kumbe ulitaka tule chakula watu watatu na haukuniambia niandae. Kwa nini? Nilianza kuona meseji zako zote. Saa za kazi zikaanza kubadilika. Usiku wa manane unacheka peke yako. Kumbe ulikuwa unacheka na wewe mshenzi.
hapana, sio hivyo mzee.
Nini? Kipenzi. Unajua kwa nini najua kupika vizuri? Ni kwa sababu najua nini nikikate mapema, nini kiondoke na nini kibaki katika kukamilisha ladha nzuri ya chakula.
Please bro, sikujua. Ana kuniambia kwamba ana mume.
Sikia, siku zote mtu hujua hata bila kuambiwa chochote. Mwanga unajua, kuta zinajua, kila kitu kinajua, na kinajua nani mwanamume huyu.
Sihitaji kufa tafadhali. Niache niende. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali brother, naomba niache niende. Sihitaji kufa, sitamani kufa tafadhali.
Mlishaua kila kitu hata kabla sijawafikia. Sina haja ya kuua maiti.
Brother, hapa nilikuja kwa lengo la kuleta mzigo tu. Nilifuata address. Sikuwa na nia mbaya.
Alafu
Tafadhali.
sawa, nitatoa chaguo la mwisho. Mmoja wenu ataondoka hapa akiwa salama kabisa, lakini mwingine atabaki hapa kama nyama iliyosaulika jikoni, na wakuchagua sio mimi. Wawili ndio mtakayechagua.
Tafadhali bro, usimuue. Unipe adhabu yote unayotaka. Tafadhali. Msamehe. Usimuue tafadhali, please.
Wewe kumbe ni mshenzi eh? Eti unachagua mimi nifanye kwa mke wangu?
Sina makosa bro, sina makosa. Mke wangu kuniambia kwamba ameolewa. Mimi mwenyewe nilishangaa kumkuta huko. Tafadhali, naomba nimniache niende zangu, nastahili kuishi. Tafadhali.
Kelele! Ndio kwanza tunaanza, sijamaliza. Pumbavu wewe.
Tafadhali bro, tafadhali.
Adhabu yenu mtapitia maumivu makali wote wawili. Nataka kujua kwa nini umeamua kufanya mchezo huu mchafu?
Nawezaje kukwambia?
Zungumza! Niambie, yeye ni bora kuliko mimi? Nakuuliza wewe, niambie, yeye ni bora kuliko mimi?
Hapana.
Kumbe shida ni nini? Nakupa kila kitu unachohitaji kama mke. Hakuna kitu ambacho umeniomba ukakikosa kwangu. Unataka nikufanyie nini? Kitu gani kilichokufanya ufanye huu ujinga tena na mtoto mdogo namna hii?
Kenny, nataka mtoto. Kenny, naomba unisamehe. Ni mwaka wa 3 sasa tangu tu nimeacha kumnyonyesha Jessica. Nilifanya hivi kwa ajili ya kulinda ndoa yangu.
Kwa hiyo unataka mtoto ndio ufanye ujinga huo? Mbona mimi niko hapa? Nalijua hilo kwamba tunahitaji mtoto mwingine, lakini tuna sababu gani ya kufanya ujinga kama huo? Wewe mwanamke unanionaje na unanichukuliaje?
Kenny, naomba unisamehe mume wangu. Siku tulienda hospitalini nilifanya maamuzi bila kukushirikisha. Nilifanya hivyo kwa lengo la kuokoa ndoa yangu. Siku tulienda hospitali nilifanya maamuzi bila kukushirikisha. Nilimwambia daktari atupime afya zetu ya uzazi. Haya ni maamuzi nilifanya baada ya mimi kujiridhisha sikuwa na tatizo lolote katika afya yangu ya uzazi. Nikahisi pengine ni wewe mume wangu.
Acha uongo. Mbona Jessica tunaye?
Mume wangu, Jessica sio mwanao.